Mchezaji ambaye ni gift na kwa umri ambao yeye anao, ukimwangalia huyu Mohamed Saleh Masudi Karabaka atafaidika sana na Benchika. Wakati ile goli inafungwa, niona hakuna kitu anafanya hivi. Sasa wa Algeria maana yake hivi, maana yake imeingia. Alikuwa ni mchezaji ambaye amecritic kwenye brain yake. Walimu wote duniani wanapenda mwanafunzi ambaye anafuata maelekezo yake. Wakati hajaingia ndani, alimwambia unaona hii pesi ya kulia hii, hawa ni dhaifu. Tukitumia flanks, maana yake kwenye eneo la kulia tunaweza tukapata tukazalisha magoli mengi kuliko eneo la katikati ambalo intact. Yule kiungo namba 16 bonge moja ya kiungo alikuwa ameweka soundness pale kwenye eneo katikati ambako huwezi kupitisha mpira kwa sababu hatuna wachezaji wa design hiyo ambao ni wazuri wa kupitisha mpira katikati. Kitambo tunasema through low, tunasema ni long through balls kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo kama ukishindwa kucheza timu kwenye eneo la katikati unafanyaje kitaalamu? Maana yake utumia flanks, eneo la kushoto au la kulia. Ndiko mwalimu alimwambia Benchika, wewe nufaika na eneo la kulia. Pesi yake moja tu, aka drive kwenye eneo la kulia, akatengeneza shambulio, akapata goli bora sana. Jamani, ladies and gentlemen, mpokee Dar es Salaam, Magomeni, Kariakoo, Sinza, Kinondoni, Temeke, Salehe Masudi Karabaka. Huyu jamaa atatufurahisha sana pale Benjamin Mkapa.
Mimi nataka kuambia kitu kimoja, wewe uzuri ni mtaalamu kiufundi. Usajili wa Augustine Okrah kwenda kwa wananchi ambao hawa ni wawakilishi wenza kwenye mashindano ya kimataifa.
Yes.
Nataka kuniambia kiufundi namna ambavyo atakwenda kuinufaisha klabu ya Yanga na namna gani ambavyo anaweza akashindwa kuclick kwa haraka kutokana na haiba unayofahamu kwa Augustine Okrah.
Augustine Okrah namjua vizuri, ni my friend. Na mimi niliandika habari za Augustine Okrah kutua ndani ya Yanga African wiki moja iliyopita. Ukiingia pale kwenye page yangu ya official Mohamed_TZ nikaandika mpaka dau dola 100,000 itosha kumuita hapa. Ajenti wake amechukua dola 50,000 kwa mshahara wa dola 5,400, almost kama milioni 13 14 kwa mwezi. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia ana kipaji lakini ana madhaifu mengi sana nje ya uwanja. Unaelewa vizuri? Tunasema ni social factor entities ambazo zinampelekea mchezaji kudrop. Unajua kuna four parameters za mchezaji kufanikiwa kwenye sehemu yote ile. Unaweza kuwa na kipaji kizuri, ni mchezaji mzuri, talent boy, very talented player, lakini je, hizi parameter tatu unaziishi? Kwanza mazingira, namna ambavyo unaweza kuengage na mazingira ambayo yako wewe. Augustine Okrah ni mchezaji ambaye anapenda anasa. Ni mchezaji ambaye mimi Dar es Salaam hapa kila akinipiga simu, "Where are you my boy?" Ananiambia niko Kidimbwi. Yes, he's my friend. Mimi na communicate na Okrah anapenda. Kwanza ni mtu ambaye anapenda starehe. Na ndicho ambacho kimeondoa Simba. Unaona vizuri? Analewa kupitiliza. Kimpira ni mchezaji mzuri sana. Work rate. Umeona anapenda benchi MFC. Ana goli 9, assist 2. Ina maana amekuwa involved kwenye goli 11 kwenye mechi 15. Ni mchezaji mzuri kitakwimu, lakini discipline na rekodi. Huwezi kufanikiwa bila kuwa na discipline. Wachezaji wote duniani wanafanikiwa sababu discipline matters, namna ambavyo una behave nje ya uwanja, unavyoishi. Kwa hiyo binafsi, kwa mahitaji ya Yanga, Yanga timu yao, falsafa ya mpira wa Yanga ni mpira ukimbia. Ndio maana wachezaji type hiyo. Kwa mfano wameleta hapa Tuisila Kisinda, alikuwa akimbia mpaka nje ya uwanja, tunakumbuka. Wameleta hapa Duzi Kapelo Morocco, ni mkimbiaji ambaye Morocco sasa anaondoka Yanga Africa. Unaona Diamond hamtaki. Kwa hiyo ni replacement ya nani? Ya Jizika Pero Morocco. Ndio maana wamemleta Augustine Okrah. Simba alishindwa kuclick kwa hiyo mazingira ya nje ya uwanja. Unaelewa? Mazingira pekee yake tunasema ni social factor entities ambazo yeye amekutana nazo hapa Tanzania akashindwa kuzi overcome.
Kwa hiyo unataka kuniambia Dr. Mohamed, nje na hizo social factor ambazo wewe unazizungumza, tunaweza kusema kama Young Africans watafanikiwa kudhibiti hizo tabia zake za nje ya uwanja, watakuwa wamepata bonge moja la mchezo.
Yes, kama wataweza kudhibiti, ni mchezaji mzuri Augustine Okrah. Ni anaweza kudrive, ni mchezaji ambaye hafanyi ile dribbling with speed, anafanya running with ball. Maanake anakimbia na mpira hasa kwenye pace ya kushoto, unaelewa? Kwa hiyo kwa mchezo wa mbio, hasa mfumo wa Young Africa, mpira wa Young Africa sio possession kwamba kucheza draft A to B, B to C, hapana. Mpira wa Yanga ni kukimbia, na ndio maana unaona Simba na Yanga falsafa zao tofauti. Simba mpira wao ni kupossess mpira mwingi, ndio maana mashabiki wa Simba ukipossess vizuri hata ukifungwa hawalalamiki, lakini ukipiga mpira gimbi na ukapata matokeo wanaondoka bila furaha, kwa sababu sio mpira wao. Mpira wao ni mpira, ndio maana Simba Runyasa ni mpira wa chini utembee. Yanga mpira wao ni kukimbia kimbia, ndio maana wakatotea wachezaji kama Donald Ngoma, unaona vizuri, wa kukimbia kimbia, Tuisila Kisinda ndio wachezaji wao hao. Juzi Kapero Morocco, yani kucheza kwenye maeneo ya kukimbia, yani zile ndege pasi mbili tatu wako Wapo golini. Ndio mpira wa Young African. Kwa hiyo kwa wao kama wamemuona na kitu cha kuwapa kwa rekodi ambazo ameweza kuzidevelop dhidi ya Benchima FC anaweza kafaa, lakini wana mchezaji wa type hiyo ambayo wanamwacha kwa sababu ambazo sio za msingi. Kuna nzuri. Jesus Capello Morocco, umeona Jesus Capello Morocco?
Kwa Morocco na Okrah
Mimi naona Morocco ni the best kushinda Okrah.
hivi eh?
Yes, kwa sababu ya angalia mechi ambayo aliingia Morocco dhidi ya TP Mazembe pale Dar es Salaam, kitu alichokitoa. Angalia Morocco alioingia dhidi ya US Monastir. Angalia Morocco alivyoingia dhidi ya wale Waarabu wale. Na namna ambavyo wanatoa work rate. Angalia Morocco kila akiingia kuna kitu anakiofa kwa eneo la ushambuliaji. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo bado naona nafasi ya Morocco ni kubwa kuliko Augustine Okrah. Unaelewa vizuri? Morocco ana madhaifu yake, lakini kuna aina ya uchezaji wa Young Africa inafaa. Ukimwangalia anavyocheza, anavyokimbia, dribble, lakini pia ni chance creator mzuri, anatengeneza nafasi though ingawa yeye hafungi. Lakini Augustine Okrah anafanyaje? Anafunga kutokea kwenye eneo la kushoto. Hiyo ndio tofauti yao. Lakini Augustine Okrah sio mkabaji.
Kama anafunga maana sasa hiyo ndo ya ziada hiyo.
Lakini Augustine Okrah sio mkabaji. Timu ikiwa kwenye off possession, maana yake ikiwa haina mpira, maana yake hawezi kuengage. Mpira modern football sasa, wings wote wanajua kuwa wakabaji. Once team inakuwa inapokwenda kwenye kushambuliwa, maana yake phase ya transition defensive phase, unaelewa? Wakiingia kwenye phase ya defensive transition phase, maana yake timu nzima hasa wings wanakuja katikati, wanakutana na viungo wawili wakabaji, maana yake wa two double pivot wanakuwa wanne pamoja plus namba 10 anashuka chini, unakuwa watano, na maana nyuma kwenye back four mnakuwa ni 9 against 1, maana yake watu 9 nyuma ya mpira. Unaona vizuri? Kwa kama watu 9 nyuma ya mpira kuna shape ya kureact kwenye defense, mnakuwa very intact, maana timu hiyo hawezi kufungwa kirahisi, kwa sababu kwanza wapite viungo watano katikati ambao ndani yao kuna mawinga hawa wawili, then ndio waje kuwapita back four wanne nyuma. Unafikiri utaweza kufikia kwenye eneo la goal kick la 14 zone kirahisi? Ni ngumu. Hapo ndipo ambapo mfumo wa kisasa unatumika hivyo. Sasa ukizungumza kwa mtu ambaye kama Augustine Okrah, maana yake anastiki kwenye eneo la mbele. Unapofanya quick reset kwa defensive transition phase, maana yake hawezi kuja kuengage katikati kama kiungo mkabaji, yani kusaidia timu kuzuia wakati ikiwa na shida.
Kama Morocco pia vipi?
Yes, Morocco hivyo hivyo. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho ambacho anacho huyu Augustine Okrah. Kwa hiyo otherwise hao mengine. Shida ni kwamba kila mchezaji anayepita Simba, Yanga wanamtamani, sijajua shida nini. Inawezekana mke wa jirani ni mtamu zaidi.